Guys, baada ya ukimya wa muda mrefu bwana Lava Lava amekuja na ngoma kali kabisa inafahamika kama Inamaana, ngoma ambayo tunategemea hivi soon tu iweze kuwa pale kwenye digital platform ya YouTube, Audiomack, Spotify, Boomplay na nyingine nyingi. So kitu ambacho sasa nataka nikuambie ambacho watu wengi hamkifahamu, Lava Lava kwa mwaka wa 2024 ametoa ngoma kidogo sana, wengi wao wakiwa wanalalamika kumuona kwamba Lava Lava ni mvivu wa kufanya kazi, ama Lava Lava amekuwa sasa anaitia hasara WCB kwa sababu kazi zake hazionekani, na wengi wakasema mengi sana, lakini jambo ni kwamba mkataba wa Lava Lava bwana unaenda kuisha hivi karibuni, na ndio maana Lava Lava amekuwa hatoi ngoma ile bam to bam kama ambavyo wanavyofanya labda D-Voice ama Zuchu. Lakini pia mkataba wake ulionyesha kwamba kila mwaka alitakiwa kufanya ngoma mbili tu ambazo record label itamgharamia kwa maana ya Wasafi Classic Baby. So lakini ngoma nyingine yoyote ile ambayo Lava Lava atakayoifanya basi inatakiwa ifanye kwa budget yake. Lakini tumeona wapo wasanii wamefanya ngoma zaidi ya mbili kwa mwaka kama vile Zuchu, D-Voice, Mbosso Khan, yeah, lakini ni sawa ngoma zingine imefanya kwa budget yao, lakini record label ya Wasafi Classic Baby imeweka extra yake kwa sababu hawa ni wasanii ambao wamepewa kipaumbele sana katika record label. Na pia mkurugenzi wa WCB Diamond Platnumz, Simba kama Simba Dangote, ameweka nguvu yake pamoja na kuwa wamefanya ngoma nyingi nje ya mkataba ambavyo unavyosema, lakini hii haikuwa kwa Lava Lava. Na yapi maoni yako sasa kama mtazamaji au kama mshabiki wa Lava Lava? Lava Lava aendelee kubaki WCB ama Lava Lava a move on ili aweze kwenda kujitegemea? Dondosha comment ili tuweze kujadili kwa pamoja.